Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amewataka wakandarasi wanaojenga barabara ya Namtumbo Tunduru kuongeza kasi ya ujenzi ili kukamilisha kwa wakati kama mkataba unavyosema. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hamza Mashole.
Ziara yake mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu akikagua barabara Namtumbo Tunduru yenye urefu wa kilomita 187.6 inayojengwa na makampuni matatu ya kigeni, ikiwa ni juhudi za serikali kutoa msukumo kwa wakandarasi hao kuhakikisha ujenzi wa barabara wa kiwango cha lami unakamilika kwa wakati. Katika ziara hiyo, Mwambungu ameitaka kampuni ya Corporation kuongeza kasi kama kampuni mengine yanayojenga vipande vya Namtumbo hadi Kilimasela, Matemanga hadi Tunduru mjini, ambao wamepiga hatua katika ujenzi wa barabara hiyo ambayo ni uti wa mgongo wa mkoa wa Ruvuma kiuchumi na kimaendeleo.
Waongeze kasi yao, waendelee kuleta vifaa vyao imara zaidi na wameniahidi, lakini pia waongeze kuleta ile skilled personnel ya hii construction industry ili isukume kazi hii sawa na ile lot 1, sawa na lot C.
Serikali naomba kwamba wajitahidi sana kuangalia sana Wachina na kuwakazia kazia macho, kutokana na hawa kidogo wako nyuma sana sasa hivi, kutokana na wamechelewa kuripoti na wako serious, madaraja hawana, makaravati hawajapiga, wanacheki. Kwa hiyo hapa wajitahidi sana hawa watu walio Wachina walio wakazie macho.
Kaichukua kazi muda mrefu, kwa alitakiwa ajiandae mapema ili kazi iende, lakini kwa sasa hivi yeye nadhani katika makandarasi ambao wamechukua site zote, nadhani yeye ndo bado anasuasua.
Kwa upande wa kampuni ya Corporation inayojenga kipande cha Kilimasela hadi Matemanga, wanazungumzia nini kuhusu kuchelewa kwa kuanza kazi ya ujenzi wa barabara hiyo?
Kusuasua kwanza, idadi ya wataalamu ni ndogo, alafu mitambo ndio kwanza inakuja kuja, ilikuwa mitambo inayokuja sio mipya, ni michakavu.
Kwa mujibu wa msimamizi wa kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation Boniface Onaina inayojenga kipande cha Matemanga hadi Tunduru chenye urefu wa kilomita 58.7, amesema changamoto iliyopelekea kuchelewa kuanza kazi ilikuwa ni namna ya kuleta vifaa kutokana na ubovu wa barabara.
The other problem we had is the road for mobilization of the equipment to the site was very difficult, but all this has been overcome now and work is in progress.
Barabara hii awali ilipewa kampuni ya Progressive ambayo ilishindwa kutekeleza kazi yake na kuilazimu serikali kusimamisha kuendelea na kazi hiyo kutokana na utendaji kazi wake kuwa mbovu. Nikiripoti kutoka Tunduru, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.